Umewahi kukaa siku ukaona natamani ningedate sasa Harmonize wa kweli, huyu fake nishampata sana, nishakuwa naye sana?
Hamna.
Hamna vipi na vitu vinaonekana, kuna dalili zote zinaonekana.
Dalili gani?
Kuna video sasa hivi zipo mitandaoni zinakuonyesha wewe ukiwa Konde Gang kwenye marange pale. Pale pale uwanjani kwake. Konde Village. Tumeiona ile ile ndio imetushtua, ndio mpaka leo tukasema ngoja tuje tufanye na wewe interview. Tulikuwa tunataka tulijue kwa undani, umechoka na Hamo Junior, unamtaka Hamo mwenyewe, umetamani ile nafasi ya Kajala au kuna nini kinaendelea?
Hapana. Hapana, sio kwamba labda nimemchoka Hamo sijui nini hivyo, hapana.
Yeah. Nini?
Mimi sijui hata nianzie wapi.
Azia pale getini unapofunguliwa mlango kuingia Konde Village.
Okay. Mimi kuna issue ambayo nilikuwa nimeenda kuifanya.
Ndio.
Nikaa nimeenda hivyo, nimekaribishwa vizuri tu. Ila nilikuwa na support yangu nyingine. Kuna watu ambao nilikuwa nimeenda nao ni watu ambao wako sana karibu na Hamo. Ila sitowataja pia.
Lakini yule ni wewe kabisa na unaonekana ulikuwa jirani na Range.
Yeah, of course.
Vipi kuna kwamba naye atakuonga na wewe Range au?
Hapana. Kuna vitu ambavyo tulikuwa tumeenda kuongea vya, yani ni vitu tu vya kazi tu, hivyo hamna cha mambo mengine.
Lakini inasemekana mshikaji anakuelewa. Harmonize anakuelewa sana na hizo video zimevuja bahati mbaya tu.
Sasa kuhusu kunielewa hapo sijajua, maana mimi nipo kikazi zaidi kusema kweli.
Wewe ulipoongea naye ulionaje?
Yuko sawa tu.
Mbona kama kuna kitu unaficha hapa?
Hamna.
Eh?
Hamna.
Okay, sawa. Vitu vingi sana wao mnashirikiana na Hamo Junior, mpenzi wako. Mlienda wote?
Hapana, sikuweza kwenda naye kwa sababu
Uliomba ruhusa?
hata hili jambo pia sikumshirikisha. Yaani ilikuwa tu ni bahati mbaya unajua.
Kwa hiyo ilikuwa kimya kimya. Ndio.
Ilikuwa simu ya ghafla nini chapu nini.
Ukaondoka.
Nikaondoka. Alafu sikujua kabisa mimi naenda wapi. Kishangaa naenda Konde. Okay, Konde hivyo.
Yaani hukujua unaenda wapi, kwamba mtu alichukua akakuweka kwenye kiroba unaenda tu.
No, sijamaanisha hivyo. Maana nimeshakwambia nilikuwa na kampani yangu like a friend ambao wako sana karibu na Harmonize. Ni wasanii, ni msanii tena mkubwa. Kwa hiyo sasa wamenicheck, "Oh, Rachel, uko wapi?" Nikamwambia niko home. Okay. Njoo basi maeneo ya huku hivi Salasala, wao walikuwa kule Salasala. Njoo. Then kuna like kama party aliniambia hivyo. Party nini? Nikasema basi poa, hamna shida. Kwa hiyo tumeenda. Kwa kuna party kwa ila party ilikuwa ni ya mtu mwingine. So sasa sio Konde, ni sehemu nyingine hapo tumeenda. Ndio tutoka hapo. Nashangaa, tunajua friend hivi ni marafiki, tumeinuka, tunaondoka.
Party yenu hiyo sehemu ilisha saa ngapi? Na Harmonize alikuwepo?
Kwenye party?
Ndio.
Hapana.
Ilisha saa ngapi?
Party ilianza tangia yani hiyo party ilikuwa tangia jana.
Ndio.
Kwani ilikesha.
Okay.
Haya mpaka asubuhi. Kwa mimi nilikwenda pale mida ya mchana ndo alinipigia simu. Mimi nenda kwa kule Konde ilikuwa mida ya jioni. Kwa mida kama saa 10 bado giza haijaingia. Ndio tukawa tumeondoka muda umeshaenda kama saa 2 saa 3 hivi.
Ile video inavyoonyesha ni watu wawili tu, ni wewe na jamaa fulani anaonekana na kuchukua ile video. Yule jamaa aliyekuwa anakuchukua na unasema mpo wengi, ni vipi sasa ulionekana wewe peke yako? Ni kama mlikuwa wawili tu, wewe na Hamo.
Hapana.
Kuna kitu tunafichwa. Tunamwogopa mama Kajala.
Hamna, sasa sio kwamba tunamwogopa mama Kajala. Ila ukweli ni kwamba ndio wewe, ila mambo mengine si nini.
Mbona unatutangulia mbele kwamba mambo mengine, mambo yapi?
Si hao unaosema sijui.
Yeah.
Ila mimi si nimeshakwambia ukweli lakini mtangazaji.
Sawa, labda tunaliruka swali la msingi hapa. Unampenda Harmonize?
Nampenda, ndio maana niko naye mpaka leo.
Okay, upo naye mpaka leo. Na alipokuita pale Konde Village ukaona sawa. Okay.
Tegemee pale sasa kwa wewe mjengoni pale.
Kufanyaje?
Kwenye project hiyo uliyosema.
Soon kuna project, kuna vitu ambavyo inshallah Mwenyezi Mungu akipenda kama tutakuwa wazima inaweza ikafanyika kama hivyo.
Ibra anakuheshimu
Ananiheshimu.
kama shemeji
Mungu wangu. Shemeji.
au umuite shemeji?
Hata shemeji kwa nani kwani?
Mimi nauliza tu, umuite shemeji?
Mimi Ibra kama like mshikaji tu hivyo nini. Ila sina kama naye sana kivile yani.
Harmonize akimpenda mtu huwa anamuonyesha kiukweli, awezagi yule baba kuficha mapenzi. Kwako ameficha ficha. Vipi? Hajalizika?
Sasa huko yani huko mimi sijasema sijui ni nini ni mapenzi. Mimi sina naye mahusiano. Kwa mimi nimesema na mahusiano.
Amesema iwe siri.
Wewe mtangazaji hapana.
Kuwa mkweli, kama amesema ni siri basi tusiendelee kuuliza sana.
Hamna cha siri, yani ukweli ndio nilivyokuambia. Nimekuambia kwamba hivi na hivi na hivi na hivi.
Wawili. Na mlikuwa wengi, kwa nini mlienda wawili?
Mimi hiyo video nilikuwa nataka nionekane peke yangu, sitaki kuonekana na marafiki ambao nilikuwepo. Mimi nikienda sehemu hata yani mimi naweza nikaenda sehemu na kampani zangu nini. Na sasa ndio nikawachukua na wao na mimi pia. Alafu
Video haina hata kelele pale, inaonekana mpo, alafu kile kivuli kinaonyesha kabisa jamaa fulani ni mtu wa gym, tembo.
Hapana, embu kama hizo taarifa umeziona wewe huko uliposema umeziona, embu kaiangalia hiyo video vizuri kwa umakini.
Nimeshaiangalia kwa umakini, naona kabisa pale ni parking, vile vigai vigai vile pale inaonekana kabisa ni nyumbani mjengoni.
Hapana. Hapana, angalia wewe vizuri.
Kama mtu anasema chagua kati ya Hamo Junior na Harmonize. Ile serious serious, usije ukaharibu mambo yako hapa kwa sababu hii interview Harmonize itamfikia.
Sawa, imfikie.
Sasa ndio uchague hapa hapa ajue kabisa kama namkana au vipi.
Leo ni kivumbi, leo nimekutana nacho.
Kwani mlipanga iwe siri kwa muda gani kabla mjatambulishana hadharani?
Hapana, hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea. Hamna cha siri wala nini. Mimi nampenda Hamo Junior kwa sababu ndio hivyo nini tuna mahusiano.
Ndio mnaogopa mtamuumiza ukisema moja kwa moja.
Nitamuumiza nani?
Hamo Junior.
Sasa nitamuumizaje na kati mimi ni mtu wake?
Yani ukisema tu moja kwa moja sasa hivi mimi ndio hivyo nipo kwa Harmonize.
Hapana, mimi sio kwamba Harmonize ni mtu wangu kaka.
Kweli.
Harmonize yani sio kwamba mtu wangu wala nini.
Ila unampenda.
Kumpenda nampenda ila sio kwamba nampenda.
Lakini sio kwamba inatakiwa utangaze hadharani, lakini unampenda.
Nampenda lakini sio nampenda kinaniliu. Kwani wewe unipendi mimi?
Lakini sio kama Harmonize anavyokupenda wewe.
Atajua mwenyewe, lakini mimi nampenda kama unavyokupenda wewe hapa.
Lakini wewe unaweza kukubali kweli wewe kwenye mapenzi na mtu anakuficha ficha au kwa sababu ni star sana? Kwani msiweke tu hadharani mapenzi yenu yaendelee kwenda?
Hatuna sisi mapenzi yoyote kaka, kama nilivyokuambia, yani hatuna mapenzi yoyote.
Okay, kuna swali moja nilikuwa sijakuuliza. Harmonize anakupenda?
Harmonize gani?
Harmonize mwenyewe kabisa wa Konde Village. Oi oi. Haya inasemaga yoyo.
Ananifanyaje?
Anakupenda?
Sijui.
Kwa hiyo ulivyoona labda ulipomuona tu hata unapomuonaga tu unaona kama anakupenda. Macho fulani anakuangalia. Au kwa sababu ana miwani waonage vizuri.
Kwanza kakaangu mimi hata sijai kufuatilia gari mambo. Kwa hiyo ndio sielewi.
Okay, neno moja kwa mpenzi wako sasa hivi, Hamo Junior.
Nampenda sana, nampenda, nampenda, nampenda sana. Yaani nampenda ni kiasi cha kwamba yani
asiwe na wasiwasi kule ulienda tu. Au awe na wasiwasi.
Wapi? Nimeenda
Village.
Sawa, kwenda huko sio kwamba yani ndo na mapenzi na watu sijui ni nini, hamna. Yani huko kwenda tu nimekwambia kama rafiki tu, marafiki. Ila sio kwamba.
Ulifanya kazi nzuri sana mle ndani ya Blessings ya Angela. Vipi lakini matokeo yake yalivyokupokea na watu wengine, mashabiki?
Namshukuru Mungu, mashabiki wameyapokea vizuri.
But kuna changamoto ya watu wengine. Unajua sisi kama watu ambao ukishajiweka hivi maneno mabaya ni mengi ambayo utaambiwa.
Oh. Kuna watu ambao wanajisikia vibaya kwenye ile video na wimbo ulivyo mzuri.
Of course congratulations ni nyingi. So yani ni kama tu maisha, kuna kupata na kukosa.
Okay. Negative comment zinazokuja zinasema nini hasa?
Yani unakuta oh, hawajafanya naye. Negative. Ni zile ambazo nzuri, hongera, nini, zile congratulations, so beautiful, si nini, yani vitu kama hivyo.
Alafu positive.
Ni zile ambazo wanakwambia bwana maneno kama masharafu, si nini, maneno kibao, yani maneno kibao. Yaani wanakwambia sijui wewe mbaya, sijui nini.
Kuna mtu anakuona mbaya, kuna watu hawajui kuangalia.
Mnashangaa mimi nakwambia naonekana sijui ndo mbaya, sijui nini. Mimi nasema okay.
Lakini si una kioo? Si una kioo nyumbani?
Kipo.
Mtu akisema mbaya wewe unafanyaje?
Sasa mimi nitafanya nini? Wewe unavyohisi mimi nitafanya nini?
Kwamba unaamini.
Zaidi ya kuyapokea tu hivyo. Mimi soma mimi kila kitu ambacho kinakuja mbele yangu mimi naamini. So yani kila kitu ambacho kinachokuja yani mbele yangu yani nitamia yani niamini tu hivi. No. Nitatulia kwanza nichunguze kwamba ni kweli kipo hivi au hivi. Ni kweli hivi na hivi. So kwamba eti from nowhere eti mtu anakuja bwana hivi na hivi na hivi na hivi, hapo hapo tu nimeshaamini. No.
Okay, kamera ile pale, hebu wachane kidogo hao wenye roho za husuda wanaokuchukia chukia. Waambie kwanza. Kwanza wasalimie, wanaonekana hawana nidhamu.
Kwanza mambo zenu. Ni wasichana na wavulana wote. Mimi siwezi nianzie wapi.
Waambie wanafiki wakubwa nyie.
Ai, so anafiki ya nini? Kwanza ndo ananipaisha, nipaisheni hivyo hivyo afu endeleeni kunifuatilia. Sawa. Jina langu la Instagram natumia Ray Cute. Ray Kajala. Ukiandika Ray Kajala, sawa. Ray Cute Msafiri, sawa. Pia Rachel jina langu ndo naloitwa.
Na unawapenda.
Nawapenda mzee, mimi nawachukia.
Pamoja na maneno yao.
Mashabiki yangu, yani mashabiki zangu, sorry. Mashabiki zangu yani ambao wananiongelea mimi kwa vibaya au vizuri, nawapenda sana, yani sana nawapenda. Na mtu ambaye yuko tayari kufanya kazi na mimi, niko tayari kwa sababu mimi nafanya matangazo pia, naigiza, ni video vixen nafanya pia. So you are welcome. Akaunti yangu kama ndio hivyo nilivyowatajia Instagram, Ray Kajala. Kisha andika Ray Kajala, Ray. Kama unataka kuandika Rayvanny lakini hauandiki Rayvanny, Ray Kajala.
Okay. Okay. Baba mkwe.
Nawapenda sana. Baba mkwe tena.
Si mkwe kwa mwaneno Paula.
Kivumbi.
Okay, neno la mwisho kwa wale mashabiki zao wako ambao damu damu wale natamani kila siku huyu Ray Kajala mi kwake sipindui, natamani kila siku nione kazi zake mpya.
Jamani, kwa watu kama hao nadhani mnaniangalia au mnanitizama.
Yep.
Nawapenda sana, yani sana. Nyinyi ndio mnaofanya mpaka ninafika hapa nilipo.
Na unatumia mtandao mmoja tu Instagram au anakupata sehemu nyingine?
Instagram, TikTok, Ray Cute.
Ray Kajala, Ray Kiro.
TikTok ukiandika Ray Cute 39, Ray Cute 39 underscore, yani Ray Cute underscore 39.
Anakupata.
Mnanipata hapo. Mimi napenda sana TikTok. Challenge napenda.
Okay. You dance.
Dance pia napenda but sija
Tingisha moja moja.
hiyo umesema wewe, hiyo hamna.
Okay.
Hiyo sipendi. Kwa ndo hivyo.
Okay, kama umetembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.